Kuongea mengi, naomba uwasalimie wana Kinondoni, tuko kwako hapa. Utakuwa na mawili matatu, alafu tutamkaribisha naibu katibu mkuu amkaribishe mgeni rasmi aweze kuongea machache, alafu akabidhi zawadi. Asante sana. Karibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Katibu wetu, naibu katibu mkuu na dada yetu Neema, mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo, lakini pia na viongozi wetu wote. Mimi niseme mambo machache. La kwanza ni washukuru na niwapongeze vijana wote wa elimu ya juu kwa ajili ya michezo hii ambayo mmeweza kuja kushiriki kwa leo siku ya mwisho. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini tumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri, nikukaribisha sana wewe pamoja na timu yote na tukushukuru sana kwa muda wako uliotenga. Tunajua una ratiba nyingi, lakini kwa upendo umeamua kuja siku ya leo. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini tunawashukuru sana wenzetu wa wizara, kuanzia waziri na katibu mkuu na timu yote ambayo imeambatana. Lakini tunawashukuru sana wale wadhamini, waratibu na waandaaji wa mashindano haya ambayo yanaimarisha michezo. Na kama ambavyo tunafahamu, michezo ni ajira, michezo ni uchumi, michezo ni utamaduni, michezo ni burudani. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwakaribishe sana. Na Mheshimiwa Waziri, sisi wilaya ya Kinondoni kupitia manispaa yetu ya Kinondoni, hapa huu uwanja tumeanza tu, mwaka unaokuja miaka michache tunaenda kujenga uwanja mwingine mzuri zaidi upande huu wa Bunju kuelekea Bagamoyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kutumia uwanja huu, na tuendelee kushirikiana katika kuimarisha michezo, tukiendelea kumuunga mkono mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa kinara wa michezo, na kama ambavyo tumeona na promote michezo katika namna mbalimbali. Mama Samia oye! Samia oye! Michezo oye! Basi baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana na nimkaribisha Katibu Mkuu ili aweze kuendelea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Kitila Mkumbo mbunge, ndugu yangu mkuu wa wilaya ya Kinondoni, waandaaji wa mashindano haya, kwanza mimi na mimi pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji pamoja na michezo kwa ujumla wake. Sasa kwa sababu ya muda na pia kwa sababu ya shauku ya watu pengine kusubiri kinachofuata, naomba sasa nimkaribishe mgeni rasmi, analo neno la kuzungumza, lakini pia ana jukumu lingine ambalo litafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Michezo oye! Michezo oye! Ndugu naibu katibu mkuu, Mheshimiwa DC na watendaji wote mkiongozwa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo nchini na Dr. Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwapongeza sana wenzetu wa Kone Investment kwa maandalizi mazuri sana mashindano haya. Tuwapongeze sana wenzetu, tunaenda na mama, taasisi tunaenda na mama kwa kuweza kuwasupport. Lakini kipekee nataka niwapongeze vijana wetu wa DIT na UD kwa kuingia kwenye fainali. Wamefanya mchezo mzuri sana. DIT wako wapi? DIT oye! UD oye! UD mpo? Hongereni sana. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Ubungo mmenitendea haki sana. Hapo namna gani? Hongereni sana. Lakini nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa DC kwa niaba ya halmashauri kwa kuweza kujenga uwanja mzuri sana huu. Na mimi kutoka halmashauri ya Ubungo wamenipa wivu, tutaiga jambo hili jemba. Na tutoe wito kwa kweli, tutoe wito kwa halmashauri zingine zote nchini, tuwe na viwanja vya kisasa kwa sababu Watanzania wanapenda michezo hususan football. Baada ya kuyasema hayo, twendeni kwenye zawadi. Tugawe zawadi tusigawe? Tugawe tusigawe? Zawadi oye! Mama Samia oye! Karibuni kwa zoezi hilo.
Asante sana mgeni rasmi. Basi naomba ibakie tu laini ya meza kuu, wengine wote sogea pale.
Tutapokelea zawadi hapa, wengine wote naomba tusogee pale, na zile timu naomba tusogee karibu sasa. Tunaanza na marefari wetu. Hapo sawa, hapo sawa.
Vipi? Irudi bana, siwaoni bana, yeye namna gani? Mama Samia.
Mitano tena,
Sasa yeye jamaa tunajua mimi mbunge wa jimbo la Ubungo. Mimi namna gani?
mitano tena.
UD oye! Ubungo oye! Michezo oye! Mama Samia oye!
Oye.
Asanteni sana.
Basi karibu mheshimiwa mgeni rasmi uweze kukabidhi hicho kitita cha milioni 5 kwa captain wa University of Dar es Salaam.
Sawa.
Lakini pia captain utasubiri upokee na kombe. Karibu.
Lakini kombe hili pia limeandaliwa na taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion.
Yes.
Mkurugenzi Mohamed Haji, hongera sana. Sogea sogea hapo.
Naomba makofi mengi, wote mnaweza mseme makofi mengi.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja MC. MC, nilikuwa nashauri kitu kimoja.
Yes, MC Kidebe. Yes, MC Kidebe.
Kabla hajakabidhiwa kombe, nasema kwamba kuna ile goli la mama ambalo lilitangazwa.
Yes.
Lakini pia Mohamed Haji, mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama, anasema goli moja atatoa shilingi 50,000.
Ndio. Yes.
Mkurugenzi Mohamed Haji, umesema goli moja 50,000. Karibu uweze kutoa goli kwa sababu
Yes. Naomba tumuite Media Yami tafadhali. Media Yami tafadhali.
Nimesema goli moja 50,000, kwa hiyo tutampa 100,000 kwa sababu ni magoli mawili.
Yes.
Lakini tulisema na mama atatoa 100,000 kwa kila goli moja. Mama Samia alisema kuna goli la kwake la mkono, kwa hiyo itakuwa 200,000 ya mama kwa magoli mawili na 100,000 ya mkurugenzi wa Twende Pamoja.
Yeah.
Nashukuru sana. Watakabidhiwa 300,000.
Asante sana. Jamani, huyo ndio most valuable player pia. Ana goli nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote. Anapiga hat-trick kama 3 au 4 hivi kwenye mashindano haya. Hemed Awami, mtu mbadi kabisa kutoka University of Dar es Salaam. Yes. Unisi nisema kofi mengi, Hemed akichukua kitita chake hapa.
kwa mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Mohamed Haji, hana baya kabisa.
Yes, hana baya. Basi wakati huu kwanza ni kuombe mheshimiwa mgeni rasmi ukabidhi kombe rasmi sasa kwa captain wa University of Dar es Salaam. Studio, naomba msindikize mgeni rasmi akikabidhi kombe kwa captain wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mgeni rasmi, karibu.